Mbio za kumsaka mshindi wa kampuni 100 za mtaji wa kati zimezinduliwa leo Jumanne jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika uzinduzi huo, mhariri mkuu wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited Bakari Machumu amesema hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara wenye mtaji wa kati kujitangaza. MCL ni moja ya makampuni yanayodhamini mashindano ya kuyapata makampuni hayo. Machumu amesema ili kuhakikisha wanafikia wafanyakazi wengi katika shindano hilo mwaka huu, wataongeza mikoa ya kufanya uzinduzi. Pamoja na Dar es Salaam, mashindano hayo yatazinduliwa pia Mwanza na Arusha ambako yalifanyika pia mwaka jana.
Kwenye majeshi, kwenye makambi, kwenye mashirika kama hayo ambayo yanahitaji huduma kama hizo. Kwa hiyo kwa kupitia Top 100 haya makampuni tunayasaidia kupata uzoefu wa kuwa wawazi, kufanya biashara katika hali ya ushindani vizuri zaidi, na wakishapata hiyo, wanapopata ushindi wa Top 100, basi wanakuwa wamepata nafasi kubwa ya kuaminika, kukopesheka kwenye mabenki na hata kufaidi sasa hizi fursa zinazotolewa na kubadilishwa kwa sheria ya manunuzi kwa maana ya kupata tenda za serikali.
Machumu amesema serikali imetoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo na wakati kwa kubadili sheria ya ununuzi wa huduma na bidhaa. Hivyo ili wafaidike ni lazima wawe wazi na kuweka kumbukumbu sahihi za uendeshaji wa biashara zao. Akizungumzia historia ya mashindano hayo, Vincent Onjawa kutoka KPMG ambayo nayo inadhamini mashindano hayo anasema
Ni vipi ambavyo tunaweza changia kuboresha maisha ya watu hapa Tanzania, na tukaamua kwamba tutaweza kufanya mashindano ya zile kampuni ambazo ziko na mtaji wa kati, tuone vile tunaweza wasaidia na zile 100 bora tuweze kufanya ile recognition ili tuweze kupata kampuni mingi sana zikishiriki katika haya mashindano. Serikali inataka Tanzania yenye viwanda, na ukiangalia katika uchumi kwa sehemu kubwa sana inachangiwa na makampuni mengi ambayo yako katika ya mtaji wa kati na yale makampuni madogo madogo. Sasa lazima tuanzie hapo, tulete ile tunaita innovation, ndio hizi kampuni zote ziweze kuwa ziwe kubwa, zisaidie serikali katika ile agenda ya industrialization, kuwa na viwanda vingi sana, na hizi zitaleta ajira na zitasaidia kila mtu.
John Mbele, meneja mauzo wa Azam, alitoa ushauri kwa kampuni zitakazoshiriki kwenye mashindano hayo kutoacha kujitangaza hata nje ya mipaka ya nchi.
Nashiriki katika udhamini katika hizi kampuni za kati katika ushindani huu kama wadhamini kuwapa moyo na kuwasaidia hizi kampuni ndogo ndogo ziweze kujitangaza, wasiangalie kutangaza peke yake nchini Tanzania, kwa kuwa Azam tunafika mpaka nchi za East Africa, Afrika Mashariki. Kwa napenda wao wajaribu kutangaza kwetu sisi ili waweze kuongeza kipato katika ushindano huu.